Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zetu tunaangazia Dar es Salaam Afrika na mchezaji wao Fiston Kalala Mayele, top scorer wa Premier League, lakini mchezaji bora wa ligi kuu, kiatu akishare na Saido Ntibazonkiza kutoka pale Simba, mfungaji huyu wa mabao 17. Sasa tunakwenda kutizama nini kimejiri kwa Fiston Mayele na Dar es Salaam Afrika. Leo ndio ile siku ya kikao kati ya uongozi wa Dar es Salaam Afrika na mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kujadiliana kama Mayele ataondoka au atabaki ndani ya timu hiyo. Hivyo hatima ya Mayele na Yanga kujulikana leo. Wananchi ongezeni dua kwani huenda mchezaji huyo anaweza akaondoka. Ni taarifa hizo ambazo tumezipata kuwa kutakuwa na kikao leo kati ya Dar es Salaam Afrika na mchezaji wake Fiston Kalala Mayele ambaye kuna taarifa kuwa huenda akatimuka akaondoka klabuni hapo. Lakini pia kumbuka Mayele ni mchezaji wa Dar es Salaam Afrika ambaye ameshachezea tayari misimu miwili, akicheza misimu miwili ya ligi kuu, lakini kuna taarifa kuwa mchezaji huyu kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinamtaka kwenda kujiunga navyo. Sasa taarifa tulizozipata pia ni klabu ya Pyramid kutoka pale nchini Misri, lakini pia Zamalek kutoka pale nchini Misri ni moja kati ya hizi vilabu ambavyo vinamtaka mchezaji huyo na ameweka dau mezani, yani rasmi kumtaka mchezaji huyo. Lakini market value ya Fiston Kalala Mayele ni euro 450,000. Euro 450,000 ambazo ndio thamani yake ya Mayele kwa sasa. Tusubiri kuona kama wananchi watamalizana naye Mayele na kuweza kubaki katika msimu mwingine ambao utakuwa msimu wa tatu kwake yeye kuichezea Dar es Salaam Afrika, ama ataondoka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29, raia wa nchini Kongo. Tusubiri kuona yote, kuona kikao cha leo kinakwenda namna gani. Lakini kwa taarifa tulizozipata ni kuwa leo kutakuwa na kikao kati ya Mayele na uongozi wake pamoja na Dar es Salaam Afrika. Lakini pia taarifa tulizozipata kwamba Pyramid na Zamalek wao ndio wameonyesha nia ya kumtaka Fiston Kalala Mayele. Hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa nyingine.